Mwanadada Loveness Tarimo, wengi wameshindwa kutambua kama ni mwanamke au mwanamume kulingana na muonekano wake. Hii imepelekea kuweza kupata attention nyingi sana na hasa kwenye vyombo vya habari, na imefikia kufanya interview na Clouds FM ambapo alizungumza mengi kuhusiana na muonekano wake na kudai kwamba alikuwa anapitia wakati mgumu tangu alivyokuwa mtoto kulingana na muonekano wake, kwani ilifikia hatua ya kwamba yeye akawa anaitwa jike dume. Hii hali ilimuumiza sana na mpaka ikapelekea kuwa na huzuni mno, lakini mama yake alikuwepo pale siku zote kwa ajili ya kumfariji na kumtia moyo binti yake. Lakini pia amezungumzia kuhusu mambo ya mahusiano na kudai kwamba yupo kwenye mahusiano japokuwa bado hayupo kwenye ndoa na hana mtoto, lakini anatarajia kuingia kwenye ndoa na mpenzi wake. Hebu msikilize hapa akizungumza.
Eh? So nafikiri kwa mtu akikuangalia ni rahisi sana kukujaji au kutokujua kwamba Loveness ni mwanamke, kuangalia tu kwa haraka haraka.
Yeah, ni ngumu sana.
Na nafikiri jambo hili umeliface tangu ukiwa utotoni.
Kabisa.
Umeona eh?
Ndio.
Limekusumbua umesema.
Limenisumbua sana. Wananiita jike dume.
I see.
Kwanza nikiwa mdogo.
Hali fulani ya kwamba mtu anakuwa anakunyanyapaa.
Yeah, kama kunyanyapaa fulani.
Umewezaje kusurvive kuvuka hiyo hali, kwa sababu kwa kweli sio hali nyepesi?
Sio hali nyepesi. Wazazi wangu waliniambia niachane na wao. Yeah, niachane nao.
Uliwahi kuenda labda hata kama hivi hospitali kuweza kujua kwamba ni kwa nini umepata umbo ambalo linafanana na mwanaume wakati wewe ni mwanamke?
Na haswa hapo kuongezea, kwa sababu unavyokuwa kama mwanamke unaona maumbile ya marafiki zako au wanawake wengine, labda matiti yanakuwa, wewe unaona yani kupata shida hii?
Hapana. Hapana. Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Na maumbile ya kike.
Ndio.
Watu wanamuuliza Loveness sana kuhusiana na mambo labda ya ambayo tumezoea wanawake wanafanya. Mfano nguo.
Namna ya kuvaa.
Kwenye kabati lako una magauni, eh?
Magauni sina. Sina magauni.
Hauna magauni kabisa.
Hapana.
Unapendelea zaidi fashion za kama suruali kwa mfano, t-shirts?
Yes, suruali, t-shirts, bukta.
Na kuliko magauni zaidi.
Kuliko magauni zaidi.
Alafu unategemea pia kwa mwanamke awe katika mahusiano. Ni jambo hilo umelipitia pia?
Yeah.
Kwa maana kwamba upo kwenye mahusiano safi ni okay.
Nipo kwenye mahusiano safi na salama.
Hapo kwenye salama ni muhimu sana. Mahusiano safi na salama ni muhimu sana.
Haijawahi kukutokea hapo kwenye mahusiano? Inawezekana usimzungumzie huyu, labda huko nyuma mtu akawa na hofia au akawa bana kupenda, lakini akawa na bana, sasa mimi nitakuja na mwanamke ambaye naweza nikamletea kibezi kwanza, akamwambia kaa chini kwanza, afu nikajikuta tu mwenyewe nimekaa chini, akamwambia usinizingue ujue.
Kiliamsha na mimi niliamsha. Hamna. Ni mshikaji ambaye nimekutana naye gym, tukaelewana. Ni mtu ambaye mfanya mazoezi na yeye, ingawa yeye hafanyi sana.
Ndio.
Ila tumepatana gym pale.
Urafiki wenu umeanzia kwenye gym.
Umeanzia gym.
Safi sana bwana.
Haujawahi kupata boyfriend nje ya gym?
Nishawahi kupata. Nishawahi kupata.
Ehe, experience ilikuwa huyo utakuwa kama kina sisi sasa wa kawaida, si ndio?
Nilimpeleka gym.
Ulimpeleka gym kwa nini sasa?
Lazima afanye mazoezi.
Mazoezi. Watu wengi wa mazoezi wanaamini sana mtu mwingine pia lazima afanye mazoezi.
Kwa hiyo ulimpeleka gym atengeneze mwili naye.
Atengeneze awe fit.
Na akaenda.
Mazoezi ni afya pia.
Afya.
Okay, na akaenda.
Na akaenda.
Akawa na mwili vizuri.
Hapana.
Ehe.
Hakuwa na mwili kama kwangu. Unajua mimi nafanya hivi kwa ajili ya competitions. Yes.
Lakini akawa kidogo sio mbaya na chest kidogo nini eh.
Kiasi.
Sawa. Una